Asilimia kubwa wazazi wameacha watoto, hawawatunzi, hawaangalii. Ndio unakuta sasa uko unazalisha watoto ambao leo wanakuwa ni vibaka, wanakuwa leo ni majambazi, wanakunywa madawa ya kulevya, wanakuwa ni wazururaji. Basi kwa majina naitwa Sheba Jacob Machali. Nimependa kuwa hapa katika siku ya leo. Mimi kama mimi ambaye ni mgeni jioni ya leo kwenye studio hii, moja kwa moja nina pointi kadhaa ambazo tunaweza nikazungumza ili tuweze kutunza kizazi chetu kisipotee. Na sana sana nitazungumzia familia ambazo za sisi Waafrika, ambaye niseme kwamba Waafrika wengi tumetupa maadili. Maadili ni nini? Niseme kwa mfano, usipojijenga wewe kama mzazi, kama wewe kwanza binafsi, hauwezi ukajenga familia yako, hauwezi ukajenga nchi yako, na hauwezi ukajenga Afrika. Sasa ili watoto mema wawe na maadili mema ni kwamba jijenge. Ukishajijenga wewe kama wewe utajenga pia na familia yako, na pia utajenga na Afrika na nchi yako. Kwa nini watu wengi tuna migogoro, tuna shida? Watu wengi hawawekezi muda wao kwa watoto wao. Kwa sababu gani hawawekezi muda kwa watoto wao? Asilimia kubwa wazazi wameacha watoto, hawawatunzi, hawaangalii. Wako kazini masaa 12, masaa 16, akitoka kazini amechoka, analala. Hata hawezi kuangalia achukue muda wa kuweza kuongea na watoto wake. Ndio unakuta sasa uko unazalisha watoto ambao leo wanakuwa ni vibaka, wanakuwa leo ni majambazi, wanakunywa madawa ya kulevya, wanakuwa ni wazururaji, ambaye hawezi akawa na kitu cha muhimu ndani ya maisha yake. Umeona, sisi Waafrika tumezoea vitu vya bure, vitu vya kujirahisishia kimaisha. Kwa mfano, nyumba za serikali. Unaweza kukaa kwenye nyumba za serikali, wewe kwako unaona kwamba unajirahisishia, lakini umesahau kama nyuma yako kuna familia ambayo unaibeba, ambayo ndio jina lako. Katika yale mazingira ya kujirahisishia zile nyumba za serikali, ndipo wale watoto wako watakuja kukutana na watoto wengine ambao na wao wazazi wao au wao walishindikana, alafu wanashikamana, wanakuwa marafiki, wanaanza kufundishana tabia ambazo sio nzuri. Na kwa sababu hauwekezi muda kwa watoto, unaanza kumpa mtoto muda wa kuanza kuwa huru. Mtoto unampa uhuru wa kutosha, wa kuzidi. Sasa mimi ushauri wangu kwa wazazi kuhusiana na watoto, wewe unapozaa mtoto unataka jina lako liendelee kuwepo, na jina ili liendelee kuwepo ni pale utakapozaa mtoto, na mtoto anakuwa na maadili mema, na pia yale maadili mema yatakufanya na jina lako liendelee, liwe kubwa, lipanuke, ukoo uwe mkubwa. Lakini kwa sababu hakuna maadili mazuri, hakuna tabia njema, hakuna nidhamu kwa watoto, haujawapa elimu ya kutosha, unakuta na jina lako utakapoondoka duniani na jina lako linaondoka. Hata kama utakuwa na utajiri, maana utajiri wote unaishia pale. Hakuna katika watoto wako watakayeweza kuendeleza kwa sababu hakuna maadili mazuri. Sasa tuwekeze muda kwa watoto wetu, tuwape elimu, na usiogope kuwekeza hela kwa watoto wako. Wapeleke shule, shule nzuri, avae vizuri, hata atakapokuwa yuko shuleni ajisikie na yeye anatoka katika familia nzuri, familia ambayo inayojiweza, au ya middle class, ya kawaida, ya katikati. Asione kwamba na yeye ni mtu tu hapo hapo tu, hata akienda shuleni hapati ile Ile thamani, ile ya kuheshimiwa, ile heshima, anadharauliwa. Kwa sababu kama kweli tumepata nyumba za serikali, sio vibaya tukae kwa muda mfupi tukijiandalia kutoka pale kwenda sehemu nyingine. Kitu kingine ni kuhusu elimu. Mtoto ili awe na elimu inabidi asaidiwe na wazazi. Kwa sababu hata wazazi usipokuwa karibu na mtoto, anapokuwa ametoka shule anakuonyesha, unaangalia alama zake, mtoto maendeleo ya shuleni yanaendaje. Na nyumbani usimfanye mtoto akawa huru ya kutumia muda mwingi sana kucheza, kuangalia TV, mara anakuwa na uhuru wa kuangalia TV anavyotaka. Manake wekeza muda kwa mtoto. Angalia alama zake za shuleni, kama ana homework, hakikisha kama amefanya homework. Umeona? Kwa sababu kuna watoto wengine kama hauwekezi muda kwake, yeye anaweza kwenda shuleni, haujamuuliza shuleni imekuwaje, huku pakoje, yeye tu kama amefanya makosa ndio hivyo, kama amefanya homework kama kuifanya au amefanya, anaenda shuleni hivyo hivyo, haujamfuatilia. Na tukumbuke kwamba watoto ndio tunataka kesho wawe watu wakubwa, wawe viongozi, wawe madaktari, wawe mawakili, wawe watu ambao ni tunawategemea wasaidie familia. Sasa kama unatarajia mtoto atakuwa ni mmoja ya watu wa kusaidia familia, inabidi na wewe uwekeze muda kwa watoto.